Nishukuru sana kamati ya siasa ya wilaya yetu ya Micheweni, kwa kweli wanaendelea kutupa faraja kubwa sana pale ambapo wanaitembelea hii miradi kuweza kuangalia changamoto na kutafuta namna gani ya kuweza kuitatua changamoto hii. Tumeona kwamba tumeanza nao kwenye maeneo mbalimbali tokea jana, lakini hata leo kwenye kusikiliza changamoto za wananchi zile za ulipaji wa fidia, lakini tena tukamalizia hapa kwa siku yetu ya leo katika jengo hili la sekondari, jengo la ghorofa Makangale, na wamejionea. Lakini vile vile niendelee kuwashukuru sana pale ambapo wanaona changamoto na tukakaa kwa pamoja kuweza kuzitafutia ufafanuzi. Pia niendelee kuwaambia wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, tuzidi kuitunza miundombinu yetu yote. Tunaona kwamba kwenye jengo hili la ghorofa ni pesa nyingi sana ambazo Mheshimiwa Rais kaekeza hapa. Lakini chengine niendelee kuambia kwamba wananchi wenzangu, tuwahimize watoto wetu waende shule, tuachane na kuozesha watoto wetu mapema, tuachane na kuwapa watoto mimba za umri mdogo, tuachane na kufanya udhalilishaji, ili lile lengo la rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi liweze kufikiwa. Na niseme tu nikiwa msimamizi wa wilaya hii ya Micheweni, yale yote ambayo kamati ya siasa wametuelekeza, wametushauri, na ahidi kuyachukua kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali kuweza kuyafanyia kazi na kuweza kuondoa zile changamoto ambazo zimeweza kujitokeza.